Chunguza ujue nini maana hiyo jina yake. Mimi ndio nikaacha nikaitwa Salim, maana yake mtu mwenye kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Sikiza maana ya jina Peter kwa Biblia. 1:42 Yohana.
42 inasema mambo ya Yohana.
Naam.
Akampeleka kwa Yesu,
Sikiza, akampeleka kwa Yesu.
naye Yesu akamtazama akasema,
Ehe. Yesu alipomwona alimtazama akasema,
wewe u Simioni mwana wa Yohana,
wewe ni Simioni mwana wa Yohana,
nawe utaitwa Kefa.
jina lako, the original name ni Kefa.
Tafsiri yake
Tafsiri ya jina Kefa, Petro, yani Peter ni tafsiri ya jina Kefa.
Petero
Malizia au jiwe, to microphone.
au jiwe. Stone, stone.
Nasikia Biblia inasema jina Peter maana yake ni jiwe.
Jiwe.
Sio mimi, ni kitabu ndio inasema. Lakini the original name ni Kefa.
Sina shida kama ni jiwe.
Ndio tafsiri yake. Sasa umesemaje, una swali ya kuwauliza Waislamu? Swali yoyote ungependa kutuuliza ambao unakuanga nayo unasema nikiona Waislamu nitauliza. Maswali ni mengi sana, ungetuuliza ndio ingekuwa bora zaidi. Anasema Mungu ni mmoja, anafaa kuwa Muislamu. Because hiyo ni imani ya tauhidi, yani kuamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Na hiyo inapatikana kwa Waislamu peke yake. Ndio unaambiwa ukiamini Mungu ni mmoja, je, umesilimu lazima uwe Muislamu. Umenielewa? Lakini kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Katika Uislamu hatulazimishi mtu yeyote kuwa Muislamu.
Sijakataa.
Wewe na wewe pia hujakataa.
Eh?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi
Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unaamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote. Inaitwa shahada.
hapo
Unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam.
ni kweli, lakini Mungu kwa Mkristo ni yule yule na kwa Muislamu ni yule yule.
Aha. Naam.
Sasa hata nikisimamia upande wa Kristo, bora niamini Mungu mmoja.
Ngoja kwanza. Kwani Mungu anaweza lete dini mbili duniani?
Sijajua, lakini
Anaweza kuwaje Mungu ni mmoja akalete njia mbili duniani? Huoni huyo Mungu atakuwa na confuse viumbe vyake? Kama Mungu ni mmoja, njia yake ni moja peke yake, haiwezi kuwa njia mbili.
Ama country moja ichague rais wawili.
hapo ya kuwa na ufunuo mzuri, ufafanuo mzuri.
Ndio inafaa upate ufafanuzi vizuri. Mungu akiwa mmoja, njia yake ni moja. 18:18 Mwanzo. Hebu sikiza.
Mambo ni ya Mwanzo 18 18.
18 Mwanzo. Na kuna kijana hapa nimemuona jana aliuliza swali alafu akanini.
Dada yetu pia kwa hapa.
Dada yetu naye kama atakuja, brother ni wewe nilikuwa natafuta pia.
Ni wote
Njoo uulize swali. Msije rate, manake mna time dakika zikiisha ndio hivyo.
bado 20 minutes. 20 minutes.
Safiri.
Mambo ni ya Mwanzo 18 18 inasema.
18 alafu haraka haraka naambiwa dakika ni 15 nadhani zimebaki.
Hai.
18 18 juu ya nini? Ndio naelezwa.
Pia.
18 18 Mwanzo 15 dakika hizo.
Sawa baba. 18 18 mambo ni ya Mwanzo.
18.
Naye baba inasema hivi 18 18.
Aha. Aha.
Inasema
Naam.
akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari, na katika yeye huyu Ibrahimu,
na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
katika Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatabarikiwa, kwa maana
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe
Ibrahimu atawaamrisha watoto wake na nyumba yake baada yake
na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
waishike njia ya Mungu. Mpatie microphone. Kumbe Ibrahimu anawaamrisha watoto wake waishike njia ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Njia ya Mungu unaijua ni gani?
Njia ya Mungu ni kutenda yale ambayo yanalingana na Mungu.
Njia ya Mungu ndio hii 6:26 Qur'an. Kwa sababu hata Muhindi Anatenda matendo mingi sana. Wale Wahindi wanaabudu ng'ombe, matendo mazuri sana, anaangalia wagonjwa, anafanya nini, lakini mwisho anaabudu ng'ombe. Na ukiabudu ng'ombe unaenda motoni, kwa sababu haumwabudu Mungu aliyekuumba. Njia ya Mungu ni hii, 626 Qur'an.
Inasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, hakuna njia nyingine. Ndio Ibrahimu anaambiwa atawaamuru wanaye waishike njia ya Mungu, na tunaambiwa njia ya Mungu iliyonyooka ni njia ya Uislamu. Kwa microphone hiyo ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, kwa sababu Mungu ni mmoja, njia yake ni moja, haziwezi kuwa njia mbili.
Anayo.
Mungu akileta njia mbili atakuwa anatupoteza. Njia yake ya kwenda kwake ni moja. Ndio unaona Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu. Na haya maneno huwa tunayasema mchana kwa sababu ndio ukweli. Manabii wote walipewa njia moja ya Uislamu, hawakupewa njia nyingine, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake ni moja, sio mbili. Nielewa?
Na kusikia.
Wewe unaenda kanisa gani?
Kanisa. Najua kanisa siku hizi ziko nyingi sana.
Ziko nyingi sana, na ndio nashangaa kama Mungu ni mmoja, mbona ziwe nyingi? Singekuwa tu moja tu peke yake.
Yangu jina yake hata nimesahau, ndio siwezi kutamka na Kiswahili.
Yaani hata yaani anasema kanisa ni nyingi mpaka jina ya hiyo kanisa anasahau, hawezi Oh, jina ya kinyumbani.
Najua jina kinyumbani.
Hiyo kanisa basi imekuwa nyingi mpaka umesahau. Pole sana.
Sio la nyumbani.
Inafaa P CCM.
CCA. Ndio CCM.
CCA.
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 Christian Church of Africa.
We! Hiyo kali.
Christian Church of Africa.
Aya, sawa, hakuna tatizo. Wewe huwa unatoa sadaka?
Sadaka.
Ndio imeguzwa mahali pake.
Sio ukienda kanisa natoa kile kama niko nayo, natoa sasa niko nayo.
Ndio hiyo, si ndio sadaka hiyo? Unampatia nani?
Sadaka. Sadaka mimi hutoa, kisha ibada ikishamalizika mimi huondoka.
Maanake mchungaji ndio anachukua.
Siwezi kusema ni mchungaji.
Kwani inaenda wapi?
Inasaidia kazi za kanisa.
Na kuna mahali Mungu anasema watu watoe sadaka kanisani? Maana sijaiona miaka yote, kwa sababu Yesu alikuwa akihubiri maneno ya nani?
Ya Mungu.
Kuna mahali Yesu aliitisha sadaka?
Wakati huo sijapata, sijaenda kwa Biblia nipate neno hiyo.
Hakuna mahali, na wanafunzi wake hakuna mahali
Hakuna. Yaani mimi mwenyewe ndio, mimi binafsi ndio sijakutana nayo kwa Biblia.
Mahali ameitisha.
Sijui kama iko ama kuna, sijajua.
Oh, hujajua, pole sana. Nafaa msome sana. Yesu alizungumzia kuhusiana na mambo ya watu wakihubiri maneno ya Mungu, wasiwe wanachukua sadaka kwa watu, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. Sadaka inafaa kuliwa na maskini. Ndio unaona saa hii badala ya watu kuhubiri maneno ya Mungu, wamebidi wanafanya biashara na maneno ya Mungu. Mimi tunashikana na mke wangu, tunafungua nyumba, tunaweka iwe ni biashara yetu, na ukileta kisirani tunakufukuza, kwa sababu tunafanya is our own business. Unaona? So wewe nikiletewa sadaka nampatie mke wangu, tunaenda kuihesabia nyumbani, kwa sababu inakuwa ni biashara. Sadaka ni makosa kupatia kiongozi yule yuko pale, kwa sababu sadaka ina watu wanaofaa kukula sadaka. 9:60 Qur'ani, sikiza. Hapa ndio watu walipoteza njia kabisa.
9:60.
Na ndio naona kama wewe uko na hiyo kanisa yako umesema ni CCM. Hapa katika hapa tuko na Dagoretti, unaweza ukapita makanisa iko hapa. Hiyo CCM labda iko Nairobi, utaenda mpaka Nairobi na unapita makanisa iko hapa. Nashangaa, kwani hii makanisa iabudu Mungu ama wanatumia Biblia yao tofauti? Kwa nini usiingie ile iko karibu? Sisi Waislamu ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, huo msikiti uko hapo ndio unaingia kufanya ibada, kwa sababu nyumba zote ni za Mungu. Hauwezi kuacha msikiti hapa Dagoretti uende msikiti Nairobi. Kwani hiyo Nairobi ndio wako na Mungu peke yake? Unaingia ule msikiti uko karibu, kwa sababu wanasoma ile ile Qur'ani moja Wanaabudu ule Mungu mmoja. Sasa sio utoke hapa uende mpaka Kamango ati ndio ukaabudu Mungu huko, na wewe unapita makanisa hapa na ile. Kama sio mambo zingine unafaa unaingia ile iko hapo hapo, kwa sababu unaabudu Mungu. Sikiza, sadaka ni ya watu gani? 9:60.
Inasema 9:60 inasema sadaka, sadaka hupewa watu hawa.
Sadaka, sadaka Sikiza, sadaka kuna watu maalum Mungu ameweka wa kupewa sadaka. Sio kila mtu anafaa kula sadaka. Kuna watu maalum special ambao wanafaa kula sadaka. Watu gani?
Mafakiri,
Mafakiri ni watu ambao hawana mbele wala nyuma. Ehe.
na maskini.
Na masikini. Sadaka inapewa maskini, sio mchungaji. Sadaka inapewa maskini. Ni wewe utafute maskini umpatie sadaka ndio ubarikiwe na Mungu. Pe microphone.
Anayo.
Sadaka inapewa maskini, ndio amri ambayo Mungu aliyoweka. Sadaka iwe inakuliwa na maskini, ndio watoke katika umaskini wao. Lakini sio wewe unachukua 500 unapatia mtu anayetembea na Range Rover ya 17 million ama 30 million, unampatia 500. Itakuwa wewe akili yako ifanyi kazi vizuri, because yeye ndiye anafaa kukupatia wewe, sio wewe umpatie, yeye ndiye akupe. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka afanye kazi. 10:7 Yesu anasemaje? Anaambia wanafunzi wake na anawakataza wasichukue kabisa.
10:7.
Njoo, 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 njoo. Haya, tulia basi.
Mambo ni ya Mathayo
10:7. Manake hapa kwa sadaka ndio ufisadi mwingi sana uliingilia.
kabisa.
Watu wanafanya maneno ya Mungu ni business, wakati sio hivyo. Mungu anakataza.
Inasema mambo ni ya Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu
Ehe. 10:7. Sikiza habari. Yesu anaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu, katika kuenenda kwenu
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia,
hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia.
pozeni wagonjwa,
Kazi yenu endeni mpoze wagonjwa, fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure,
ehe, ehe. Yesu anawaambia nyinyi mmepata bure, mnatoa bure, sio mambo ya kulipisha watu.
toeni bure.
Ati umeombea mtu unamlipisha, hiyo ni ufisadi. Wewe ukiombea mtu unaambiwa umepata bure, toa bure. Malizia chini.
Msichukue dhahabu
Mungu anakataza usije ukachukua dhahabu, maanake ukaitisha watu dhahabu kwa sababu umewaombea au umehubiri. Malizia.
wala fedha
Wala usije ukachukua pesa kwa watu ati kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, usije ukachukua pesa kwa watu. Ehe.
wala mapesa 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 mapesa.
Wala wala usichukue mapesa mapesa ati unaambia hawa leteni hii, leteni hii, mletee Bwana. Hapana, usifanye hivyo, kwa sababu vitu kama sadaka hizi ni vitu vinafaa kwenda maalum kwa maskini, kwa sababu maskini ndio wanahitaji ile ili watoke katika umaskini wao. Na Mungu ameweka kila kitu na utaratibu wake. Hakuna kitu Mungu hajawekea utaratibu wake, lakini nyinyi ndio mnageuza, alafu mnaharibu. Sasa maneno ya Mungu yanaonekana yanakuwa ni mchezo na mzaha, ambao ni makosa makubwa sana. Mpe microphone.
Anayo.
Umenipata kaka?
Nakupata, lakini sasa ni kwa sababu hao mapasta wa Kristo shauri yao, sababu hao wanakula vya wanyonge sana.
Eh? Sasa si unaona wanakula mali ya wanyonge,
Na wapate kusikia hiyo ndio neno.
na ndio nikakuja ndio wasikie, hata kama watanichukia ndio ukweli. Wanakula haki ya wanyonge, na ndio naona sadaka katika jamii yetu ya Wakikuyu zamani ilikuanga katika mahali njia zinakutania, wanaweka kitu inaitwa ikobe, yaani wanaweka kitu ambao kila mtu akinini mahali yake anatoa katika mahali yake anapeleka pale, ili maskini akipita hapo anachukua ile chakula anaenda anapika, lakini sio tajiri achukue. Mungu ameweka sadaka na zaka, sio fungu ya kumi. Hakuna kitu inaitwa fungu ya kumi, hiyo ni mchezo. Inaitwa zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka, na hiyo zaka inapewa masikini, sio wenye hela, sio wenye uwezo. Tena wale wanaofaa kutoa ni hao wenye uwezo. Kama mchungaji ana uwezo, anatembea na Range Rover, anatembea na gari nzuri.
Yeye ndiye anafaa kutoa akupe wewe, sio wewe utoe umpatie. Wewe unatembea miguu alafu unatoa unampatia. Hapana, Mungu hajaweka hiyo utaratibu. Ni watu wanageuza. Sikiza Yesu anasemaje kuhusiana na wale wako na mali. 18:18 kitabu cha Luka.
Na kama pasta wakumbuke wakati Elijah alinio Naaman, wakati aliletewa maji alizirudisha.
Kabisa wanachukua.
Lakini mapasta hata wanataka za paka za nguvu.
Sasa si unaona kumbe wanachukuanga na nguvu. Sasa unaona huko unatukodolea hiyo. Hiyo sasa ni makosa hiyo. Haufai kuchukua. Wale walikuwa wanakataa kwa sababu hizo mali, kwanza sadaka ni uchafu. Acha nikufichulie siri, kwa sababu ni mtu anasafisha mali yake. Unaona? Ndio naambiwa zinapewa maskini wanakula. Sio wewe ati wewe tajiri tu unakaa na unaleteni mali. Ati hata unaambiwa hujatoa sadaka hii mwezi. Nani anakuambia?
Hai.
Sadaka inafaa wewe mwenyewe utafute maskini umpatie. Na ukiona hana chakula nunua chakula mpatie.
Atini
Hana nguo, nunua nguo mpatie, ama umpatie pesa akanunue nguo. Hiyo ndio sadaka Mungu anaikubali. Lakini watu walibadilisha maneno ya Mungu, leo imekuwa ni business. Imeacha kuwa maneno ya Mungu.
inasema.
18:18. Alafu dada, muda inaisha.
Hii mambo ni ya Luka. Dada, nafasi yako iko.
Nafasi iko, muda inaisha. Haya. Safiri, hebu nione Wakristo. Wakristo. Haya, njoo kaka. Njoo, njoo. Haya, njoo dada. Dada, kiti yako iko hapo.
Haya dada, nafasi yako iko hapo.
Haya, njoo brother. Njoo brother, pumzika pale. Pumzika pale brother. Haya.
Eh.
Kunaye mwingine?
Inasema.
Haya, 18:18. Wacha dada.
Hii mambo ni ya Luka 18:18 inasema.
Aha. Safiri.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Aha. Mwalimu mwema. Huyu ni Yesu aliulizwa live live. Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Teremka umalizie.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Yesu akamjibu, kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mema
Hakuna aliye mwema ila ni mmoja.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. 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 Malizia.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Malizia.
Yesu aliposikia haya alimwambia, umepungukiwa tu
Hey. Hey. Na kitu moja.
kitu moja,
Yaani anaambia ule tajiri umepungukiwa na kitu moja. Sikiza ni kitu gani hiyo?
umepungukiwa na neno moja tu, viuze ulivyo navyo vyote
Aha. Yesu anamwambia uza vitu ulivyo navyo vyote.
ukawagawanyie
Hey.
maskini.
Patie microphone.
Ana hiyo
Yesu alimwambia uza ulivyo navyo uniletee mimi nikule, ama uuze uende ukagawiwe maskini. Yesu anamwambia uuze ugawie maskini,
Na huyo maskini
sio aletee Yesu. Maana yake Yesu hataki, anamwambia nenda ukapee maskini, kwa sababu hiyo ni haki ya maskini.
na ukiuza zote kama bado uko kwa dunia, wewe unatumia nini?
Labda tutauliza Yesu kwa sababu yeye ndiye alimwambia hivyo. Tukimwona tutamuuliza. Yeye ndiye alimwambia auze apewe maskini. Unaona? Yesu ndiye alimwambia. Brother Muislam. Pumzika pale. Kiti ndio ile pale. Ampe ukaka wa mwisho aulize swali moja nikuje kwa dada naye. Brother wanakuita nani?
Naitwa Njoroge.
Njoroge, asante sana. Mimi naitwa Salim Mgoge wa Nyoike. Wewe Njoroge, Mkristo Muislamu?
Kristo.
Asante. Swali yako moja lete.
Kwa nini watu wanasemanga Yesu si mtoto wa Mungu?
Watu wanasema Yesu si mtoto wa Mungu, nĩ ũndũ Ngai ndaciaraga na ndaciarirwo. Mungu hazai wala hazaliwi.
Na Yesu alitoka wapi?
Yesu alitoka wapi? Qurani 4:171. Chacha baba, Yesu alitoka wapi?
Qur'ani 4
Ameuliza swali yake direct. Yesu alitoka wapi?
direct 171.
Qurani 4:171.
Haya, 171 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Chacha.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, asante. Ehe. Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Yesu. Asante. Ehe. Patie mic. Kumbe Yesu ni kiumbe aliyeumbwa na nani?
Mungu.
Na wewe ni kiumbe uliyeumbwa na nani?
Mungu.
Kumbe wewe na Yesu mumeumbwa na nani?
Mungu.
Alitoka kwa Mungu.
Asante sana.
Kama venye wewe ulitoka kwa Mungu.
Asante sana.
Asante, ubarikiwe. Swali ya pili. Kila kitu, hata umbo imeumbwa na Mungu. Kila kitu, hata malaika wameumbwa na Mungu.
Hata shetani.
Hata shetani ameumbwa na Mungu. Kila kitu.
Na kwa nini anasumbua tu watu hivyo kwa shetani?
Nani?
Shetani.
Wewe shetani usaimuona?
Shetani anasumbua sana watu. Ingilia sana.
Usaimuona shetani?
Sijawahi.
Ah, shetani ndio hivyo. Shetani yeye hakusumbui yeye, wewe ni wewe unajipeleka kwa maasi. Kwa sababu wewe ndio unaenda unalipa lodging kwa pesa yako. Wewe ndio unafanya zinaa kwa pesa yako. Sio shetani hajakupa hiyo pesa. Sio wewe ndio unafanya hayo machafu kwa jasho yako. Ni uache hiyo machafu. Shetani anakusawishi. Akikusawishi wewe na wewe unafaa unakatana na hayo. Ufuate sheria za Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri eh? Upatana naye, fuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Mungu amesema kadha wa kadha wa kadha, fuata hayo. Asante. Nasema swali nyingine?
Sina ingine.
Ona ingine. Sisi tunakukaribisha uwe Muislamu. 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi ndio hiyo. Hiyo ndio tunakukaribisha uwe Muislamu. Na tukaribishi ndio tupate faida ama nini? Ni wewe mwenyewe upate faida uende kuingia katika paradise. Ukiwa Muislamu, shahada ndio kifunguo ya kuingia paradise. Bila hiyo hauwezi, inakuwa ni ngumu. Pata vizuri eh? Lakini kusilimu ni kwa hiari yako. Kazi yetu ni kukufikishia. Sisi hatuna kulazimisha mtu yoyote kuwa Muislamu. Nielewa? So ni wewe na nafsi yako. Ukiona nitafuata kuwa Muislamu unafuata ili usiende katika moto wa Jahannam ambao ni marejeo mabaya sana. Kwa sababu kuna watu wamekuwa duniani wanasema Yesu amefanya miujiza.
Asante sana.
Kwanza hakuna nabii aliyefanya muujiza hata mmoja. Wewe uko na hiyo habari?
Niko naye.
Musa hajafanya muujiza hata mmoja na Yesu hajafanya muujiza hata mmoja. Hakuna nabii aliyefanya muujiza hata mmoja. Nabii hana uwezo wa kufanya muujiza. Unajua watu wanakuja wanakorogeka kidogo. Hakuna nabii anayefanya muujiza. Anayefanya muujiza ni huyu 40:78 Qur'an. Mungu peke yake ndiye anafanya miujiza kupitia mikono ya manabii, lakini nabii hana uwezo wa kufanya miujiza. Ndio unaona Nabii Musa alayhi salam wakati alifika kwa bahari alishindwa atafanya kitu gani. Mungu akamwambia hiyo miti yako weka kwa maji, ikawa barabara. Kama Musa angekuwa anafanya miujiza angejua nitafanya hivi, lakini hakujua mpaka aambiwe na Mungu, kwa sababu anayefanya miujiza ni Mungu peke yake, hakuna mwingine.
Haina shida.
Mungu ndiye anayefanya miujiza kupitia manabii, lakini watu wanapatia manabii sifa, wanamsahau Mungu. 40:78 Qur'an.
Haina shida. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hawa tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mtume yoyote
Na kwa yakini Aha. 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 Haikuwa kwa mtume yoyote
kuleta muujiza wowote
kuleta muujiza wowote isipokuwa
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Nabii hana uwezo wa kufanya muujiza isipokuwa permission of God. Mungu ndiye anayefanya miujiza, kwa sababu Mungu ndiye anayejua yajayo na yatakayokuja. Nabii hajui mpaka afunuliwe, aambiwe kesho kutakuwa hivi na hivi. Anafunuliwa kwa sababu anayejua hizo siri ni Mungu peke yake, ndio mfanyaji muujiza. Unielewa? Ampe dada ulize swali yake.
Karibu dada.
Anakuita nani dadangu?
Naitwa Mama Samia.
Asante sana Mama Samia. Ehe, swali ya leo.
Swali la leo ni sina maswali mengi, kuna maswali machache.
Naam. Asante. Asante, ubarikiwe.
Nikikuuliza nia yako kuu ya kuwa mahali hapa ni nini?
Ampe tu kwa Qur'ani 16:125.
Asante sana. Leta.
Safiri.
Mike iko, usijali. 16 125.
125. Naam.
Usikie hiyo ndio itatuleta.
Suratu Yusuf 12:108. Nianzie hiyo.
12 108.
108. Ehe.
Asante sana.
Nataka ajue nia yetu kabisa kutoka huko na kuja huko.
Nia yetu kabisa. 108 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Chacha baba.
Sema Hii ndiyo njia yangu.
Sema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hii ndiyo njia yangu. Ehe.
Ninaita.
Mtume alikuwa anaita watu, na ndio kazi tunaokuja hapa kufanya, kuwaita watu. Malizia.
Ninalingania.
Tena tunawalingania watu. Ehe.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Tena tunawalingania wakuje kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kazi yetu imetuleta hapa, kuwalingania, kuwaita watu na kuwalingania kwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Kwa ujuzi wa kweli.
Tena kwa ujuzi wa kweli. Ndio unaona na kukuotia Biblia na kukuotia Qur'ani kwa ujuzi wa kweli. Hiyo ndio inaingia elimu, lazima uwe nayo ya kweli. Ehe.
Mimi nafanya hivi.
Mtume alikuwa akifanya hivi ninavyofanya mimi, kuita watu na kuwalingania, na kila anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa afanye kazi ya dawa, kuwaita watu na kuwalingania, kuonyesha ukweli.
na kila wanayonifuata, Na Mwenyezi Mungu ametakasika.
Na Mwenyezi Mungu ametakasika maana Kabisa.
na kila upungufu.
Tulia. So hapa kazi yetu ni kuwaita watu, kuwalingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 16 Suratu Nahari 125.
125. 16.
125.
125.
Maswali yako yote ukiuliza tunajibu pole pole.
Ai, maneno mazuri.
Sikiza vizuri. Hii ndio kazi imetuleta hapa.
125. 16.
125.
Waite.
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 Waite watu katika njia ya Mola wako.
Ndio kazi ninayofanya hapa, na waita watu katika njia ya Mola wangu ambao ndio Uislamu, na ndio nawaambia wakuwe Waislamu kwa sababu vitabu vimeniruhusu kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
Kwa hikma.
Tena natumia hekima ya hali ya juu sana. Ehe.
Na mawaidha mema.
Na ndio tunaleta mawaidha mema, tunaambia watu mkienda chooni mtumie maji kwa sababu ni usafi. Tunaambia watu mseme Mungu ni mmoja, sio wawili. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Tunawaambia Muhammad ndio mtume wenu. Tunawaambia muoe, msije mkaoa wanaume wenzenu, hiyo imekatazwa na Mungu. Wala wanawake kuoa wanawake wenzao imekatazwa na Mungu. Tunaambia watu muache ulevi kwa sababu ulevi Mungu amekataza. Malizia.
Na ujadiliane na wao kwa namna iliyo bora.
Tena Qur'ani inanipatia permission ya kufanya mjadala kwa namna iliyo bora. Malizia.
Sio kwa kutukana wao.
Kazi nimekatazwa nisije nikatukana mtu.
Au kutukana dini yao.
Wala nisije nikatukana dini ya mtu. Qur'ani inasema ni haramu kutukana mtu au kutukana dini yake.
Kwa njia hii,
Kwa njia hii ya kuwatukana watu, Huwezi ukamvuta mtu kumuonyesha ukweli.
huwezi ukamvuta mtu.
Ndio hii, ndio kazi imenilete. Mpatie microphone Ndio hiyo kazi.
Anayo.
Nimesikia ya kwamba ukisema hii kitabu chenyu hiki
cha Qur'an.
Nimesikia kikisema ya kwamba haufai kumtusi mtu yeyote, ni kweli?
100%.
Haufai kumuingililia kwa dini, ni kweli?
Asifai kutukana mtu wala kutukana dini yake.
Enyewe ndio hiyo.
Sijafanya hivyo.
Nimesikia hapa leo na jana ukiulizia mambo na sadaka, si ni kweli?
Kabisa.
Lakini kuna mahali inafika hapa umekuja kuelimisha. Hapa hujakuja kuhukumu, ni kweli?
Kabisa.
Umekuja kuelimisha.
Kabisa.
Kwa hivyo kama ni kuelimisha, unafaa uchukue hii Qur'an uelimishe watu kulingana na venye inasema, ni kweli?
Kabisa.
Nikija msikitini leo hii utanihudumia kupitia Bible ama kupitia Qur'an?
Nitakuhudumia kupitia Qur'ani. Hapa tunafanya
Nauliza maswali. Utanihudumia kupitia nini?
Qur'ani.
Kwa sababu ndio inafaa uhudumie mtu nayo.
Kabisa.
Ukienda kuvuta mtu kwako, unaenda kuuza sera zako.
Kabisa.
Ama unaenda kuonyesha uzuri wa kwako ama faida ya kwako, ni kweli? Lakini hufai kuingia na biashara ya mwingine ama shughuli ya mwingine, ni kweli? Kwa hivyo ukiingia na kupinga dini ya Kristo ama Ukristo, sikiza, haifai kulingana na hapa mahali umesomewa, ni kweli? Kwa hivyo unafaa uje hapa usimame na hii Qurani yako ama usomewe na mwenye anakusomea, ufundishe watu uzuri na faida ya Kiislamu. Lakini haufai kuja hapa, wewe ni Muislamu, haufai kulinganisha Biblia na Qur'an, maana wewe unafaidika kupitia hiyo. Lakini mimi Mkristo nikija hapa, hakuna venye naweza chukua Qur'an na nichukue Biblia. Mbona wewe haujasimama kwa msimamo mmoja? Kwa nini?
Mpe huyu.
Ngoja nikuulize.
Ndio nikujibu kwa sababu nataka nikujibu. Ukiuliza swali nataka nikujibu. Kwa mfano,
Unajua shida yako.
Unapoteza muda, unasoma sana.
Umeuliza swali, basi sitasoma. Umeuliza swali.
Nijibu wewe juu wewe ni mwalimu.
Nakujibu hivi. Ndugu yetu atulikuja mambo ya sadaka. Nikamsomea Qur'ani 9:60, nikamwambia katika Uislamu sadaka inapewa maskini. Yeye ni Mkristo, anaamini Biblia. Nikamfungulia kwa Biblia sadaka ni ya maskini, akaniambia hata kwa kanisa wanaitishwa na nguvu. Ni yeye kwa sababu ni Mkristo. Nikamwambia kuna watu wanatumia vitabu vya Mungu kuibia watu. Wewe ungesimama hapa utuambie, wewe umedanganya, sadaka inafaa ipatiwe wachungaji kwa njia hii, kwa sababu sisi tumesoma. Tulia kidogo, nataka tuelewane ili tusionene kama tuna nini. Sisi tumesimama, sadaka inafaa kupewa maskini. Wewe ungekuja useme sadaka haifai kupewa maskini, inafaa kupewa mchungaji kwa andiko hili na hili. Mungu anasema sadaka tupelekee mchungaji, lakini mpaka saa hii hujanionyesha hapo. Tumesimama na mzee wangu, sadaka kwa sababu inatumika katika njia ya kuwafinya wengine ambao haifai kutolewa.
Usirudie tena, nimeipata hiyo yote yako, maana nilikuwa pale. Katika Ukristo, katika Uislamu kuna viwango. Ni kweli? Mwanafunzi mwenye anaanzia madarasa leo hii hauwezi ukamuuliza swali la mwalimu, ni kweli? Kwa hivyo katika Ukristo tuko na viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo hawa watu wenye unaketisha hapa hawajafika hiyo kiwango ya kujibu maswali mengine. Maana huyu mtu ameokoka jana. Maana huyu mtu, sikiza, huyu mtu anaweza kuwa kwa imani tu alizaliwa kama Mkristo, lakini hajapitia hata Biblia yenyewe, na amekujibu yeye mwenyewe akakwambia aje, mimi mwenyewe kwangu sijapatana na mahali kama hapo. Ni kweli? Kwa hivyo hauwezi ukafinya yule mtu kama mtu mkubwa, hauwezi ukauliza kosa la mkubwa kama mdogo.
Asante.
Ni kweli.
Na mimi sijamuuliza, ili wewe umesoma, hebu tutolee mahali sadaka inafaa kupewa mchungaji, haifai kupewa maskini. Tusiende kwa huyu. Wewe uliyesoma, tupe andiko moja, sadaka ipewe wachungaji.
Sikiza, sikiza. Juu wewe ni mwalimu na mimi niko mahali ambapo nipo, nataka twende na wewe sawa sawa.
Naam.
Wakati Ibrahimu, nimesikia ukisema hakuna hata fungu la kumi.
Fungu la kumi nimekuambia tunaita zaka. Inatolewa mara moja kwa mwaka. Katika mali yako na faida uliyopata, ukitoa hiyo zaka, upande wenu mnasema fungu ya kumi mnatoa kila mwezi. Kwa Biblia hakuna mahali inasema utoe fungu ya kumi kila mwezi.
Ukiingia katika kitabu cha Malaki.
Tulia nimalize ndio unipatie. Malaki 3:10 isome yote. Patie isomwe. Tusije tukaongea maneno ya mdomo, vitabu viko hapa.
Sikiza, mimi na wewe tunaelewa vyema tunavyosema. Ni kweli? Kitambo ukiingia katika Biblia, watu walikuwa wanakusanyana katika masinagogi, ni kweli? Walikuwa wanaenda na nini wakati walikuwa wanaenda huko? Tena huko kulikuwa kunaishi makuhani, ni kweli ama si kweli?
Kabisa.
Hao makuhani walikuwa wanakula nini?
Chakula.
Zilikuwa zinatoka wapi?
Wanafanya kazi.
Nani alisema?
Ni Mungu. Mungu anasema kama hufanyi kazi, hata kula usikule.
nitolee mahali. Sikiza.
Ngai arauga.
Walikuwa wanakula zile vitu ambazo zilikuwa zinatolewa kama dhabihu, na katika hizo dhabihu zote kuna kuanga na category ya hizo dhabihu. Kwa hivyo kuna dhabihu yenye hawangekula na kuna ingine ambayo ilikuwa kwa faida yao wenyewe. Kwa hivyo tunaelewana?
Tuelewani.
Tunaelewana. Kwa hivyo usifiri hapo, hapa ni imani inafanya kazi.
Kabisa.
Sikiza nikwambie. Sikiza, sikiza.
Nasikia.
Haya, sikiza. Wewe hakuwa mwanzilishi wa imani ya dini ya Kiislamu, ni kweli?
Kabisa, ni Mungu.
Na mimi sio mwanzilishi, mimi si mwanzilishi wa imani ya Kikristo. Ni kweli? Kwa hivyo kuna mipaka yenye hauwezi ukapita. Maana hata we mwenye hauna uhakika kabisa. Maana we mwenyewe unafuata hizi Torati ambazo ziko hapo.
Asante.
Si ni kweli?
Dadangu, tuelewane.
Tuelewane.
Yesu alikuwa kuhani wa Mungu?
Nani?
Yesu.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Sawa. Yesu alikuwa anahubiri mambo ya Mungu?
Alikuwa anahubiri.
Kuna siku moja Yesu aliitisha watu sadaka?
Wakati wale aliponya ukoma walikuwa 10. Biblia inasemanga aje? Mmoja wao ndiye alirudi kushukuru. Alishukuru akapea nani? Alishukuru akapeleka wapi?
Tupatie andiko moja.
Usirudi kwa ile ati ipewe maskini.
No, no, no.
Hapana, answer me.
Angalia dada.
Nataka tuende point to point.
Ungetupa ushahidi.
Wewe ulikuwa Mkristo, ulikuwa altar boy, si ni kweli? Sema ndio ama uongo.
Kabisa.
Kwa hivyo, ngoja kidogo. Kwa hivyo, wewe unaelewa Wa kale. Kwa hivyo wewe unaelewa Biblia vyema, lakini usisukume hao watoto wa Kikristo, usiwasukume, maana hiyo kitu inauma sana.
Wala sijawasukuma.
Ukinipata saa hii hapa nikisukuma mtoto wenu wa madrasa itakuwa uchungu sana.
Hakuna shida. Sasa sisi tunataka ushahidi kwa sababu kuna Wakristo wako hapa.
Ushahidi gani? Haufai kuingilia katika Biblia, maana unataka kunikomboa katika Ukristo uniingize katika Uislamu.
Because tusiwekelee Yesu. Chukua mic, chukua mic. Chukua mic kidogo.
Unataka kuniondoa, kwa hivyo
Sawa. Sawa. Sawa.
Hakuna kitu yeye anasema.
Mwache tu. Sawa. Dada yetu ako sawa.
Kiza nikwambie hapa unataka kuchukua watu hapa, si unaongea Kiislamu, mambo na Uislamu.
Ila tatizo moja
Kwa hivyo unataka nitoke ng'ambo hii ya Ukristo niingie katika hii ng'ambo ya Uislamu, ni kweli?
Asante.
Kwa hivyo kwa nini uniingize katika Biblia na unaning'oa hapa katika Biblia uniingize katika Quran? How?
Haya, mpe huyu microphone, alafu leo nizungumze kidogo. Mpe huyu mic. Nitakurudishia.
Asante sana.
Kwanza dada yetu
Alafu ndugu yetu anasema hajalazimishwa na hajafinywa.
Kabisa, wala sijamlazimisha. Tulia kidogo, tulia kidogo kwanza.
Hata mwenyewe anasema
Nilijua ninapogusa kwa sadaka nimegusa mahali hot.
mahali hote.
Kwanza hakuna andiko hata moja Yesu alipewa sadaka na mtu yoyote. Na kama kuna mchungaji au bishop akitupa mahali moja Yesu alipewa sadaka na mtu mmoja, leo hapa tunakuwa Wakristo. Yesu hajai kula sadaka na alikataza wanafunzi wake kula sadaka kwa sababu kula sadaka ni wizi. Sadaka ni ya maskini, ndio wanaruhusiwa kula sadaka. Maskini peke yao ndio wanapewa sadaka, sio matajiri. Tulia mzee wangu hapo, tulia tu hapo.
Tulia sasa, tulia. Tulia sasa.
Alafu dada yetu angekuja atukosoe hivi, aseme nyinyi mmesema sadaka sio nzuri, lakini sadaka ni Mungu anasema ipewe hawa. Lakini nataka tusome Malaki ambayo inatumika na watu wengi kuwa confuse ili watoe sadaka. Hakuna mahali imesema upatie mchungaji sadaka. Malaki 3:10. Hebu soma hiyo.
Ile mambo ni ya Malaki 3:10.
3:10, nionyeshe watu siri moja.
Hii hata sio sadaka.
Dada nitampatia. Oh, sawa, asante. Amekuja mwingine. Sadaka, ukitoa sadaka yoyote inafaa upatie maskini ndio ubarikiwe na Mungu.
Kidogo tafadhali.
Na kama hiyo tunakosea, basi msiwapatie. Because ukipatia tajiri sadaka hutabarikiwa na Mungu. Na hakuna mahali mchungaji anaambiwa akule sadaka.
Oh, kumbe iko sawa.
Mtu yoyote afanye kazi. Urarega kuruta wira niki? Kila mtu afanye kazi. Kuhubiri mambo ya Mungu hailipishwi, na sio lazima uhubiri. Kama unahubiri usije ukalipisha watu kuhubiri. Ati wahunjia hanini ukera andu rehei sadaka ukaiyũria mũhuko ũgatwara mũciĩ. Hiyo ni makosa. Yesu hajaitisha sadaka, Musa hajawahi itisha sadaka, Ibrahimu hajaitisha sadaka. Sadaka ni mali ya masikini, wapewe haki yao masikini.
Kama huna kitu ya kukula, uende utafute kitu ya kula. Kwa nini uhubiri?
Enda ufanye kazi.
Enda fanya kazi upate pesa.
3:10 Malaki.
3:10 Malaki.
Na nikio kuona Agĩkũyũ maigaga ikũmbĩ macemanĩrio-inĩ ma njĩra, o mũndũ agetha irio ciake akaruta agatwara harĩa, nĩguo mũndũ ũrĩa mũthĩni akoya agathiĩ akaruga, no ti gĩtonga kĩoe gĩkaruge. Nĩ ũndũ sadaka ĩrĩagwo nĩ andũ arĩa athĩni, ti itonga. No ithuĩ twagarũrire kiugo kĩa Ngai tũgĩgĩtua nĩ biacara. Nĩ gwĩkaga biacara na kiugo kĩa Ngai.
Hiyo ni kudhulumu wananchi.
Malizia 3:10.
Hiyo ni dhuluma.
3:10.
Na inasema leteni zaka.
Sikiza, Mungu anasema leteni zaka.
Ai, kidogo tafadhali wananchi, kidogo tafadhali. Leteni zaka kamili ghalani.
Leteni zaka kamili Sikiza, ghalani nĩ ikombe, na nikĩo Mũgĩkũyũ arĩ na ikombe nĩguo athĩni makarĩa hau, no ti itonga kana ũrĩa ũratongoria.
Ni godown.
Malizia.
Ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu.
Sikiza, kuwe na chakula katika nyumba ya Mungu. Malizia chini, ili wale ambao hawana waweze kupata chakula. Sio tajiri anapewa peke yake.
Wow.
Hakuna hiyo andiko ati mchungaji anapewa sadaka peke yake, ananunua gari na sadaka. Sadaka sio ya hiyo kazi. Hebu mpe dada huyu mwingine tumsikie.
Haya.
Ngoja kwanza wewe tumsikie huyu dada amekuja mbio, labda kuna jambo la muhimu. Wanakuita nani?
Bwana asifiwe.
Asante.
Mimi naitwa Purity Wagio ama Mama Wamboi.
Ubarikiwe.
Kristo ni Bwana, nimeokoka. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Tusome Romans 8.
Roman 8.
Warumi.
Warumi 8.
8.
Kuanzia hapo kwanza.
Warumi 8:1.
Tuone.
Amsomee haraka haraka.
Mambo ni ya Warumi 8.
Na nasubiri kama kuna mchungaji ananisikia, lakini poleni sana. Mimi nimesema sadaka ipewe maskini na sio mimi, hata mimi usinipe. Mimi sitaki sadaka.
Kumbe sadaka ni kidonda. Unagusa kidonda.
Najua nimegusa mahali, najua ndio pagumu sana. 8:1.
Inasema sasa basi hakuna hukumu, hakuna hukumu ya adhabu
Dakika na Na juu ya wale
juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali mbali na sheria.
Asante. Na Asante. Anataka mic. Mpe mic. Mpe mic.
Nilikuwa nataka kuambia sisi tuko huru katika sheria, hatujafungwa na sheria yoyote. Sisi tulifunguliwa na Yesu Kristo, na sisi sio wafuasi wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Roho Mtakatifu aliteremka kutoka juu akakuja anakaaga ndani ya sisi, naye ndiye hutuambia patia maskini, patia kanisa, patia huyu, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatawala ndani yetu. Na ndio wakati Yesu Kristo alipokuja tuliacha kuvaa nguo ambazo zimeandikwa sheria na huku, sheria na huku. Yesu alitukomboa, akatutoa, akatufungua
Katika sheria. Asante.
Akatufungua kutoka
Sheria. Asante. Dada yangu kidogo.
Ametufungua na kidogo kidogo nikueleze.
Na kitu nataka nijue. Umesema nyinyi hamko chini ya sheria. Asante. Sheria, tulia, sheria inasema usizini. So Mkristo ako ruhusa kuzini.
Kuna yale ambayo sheria
Kwa sababu umesema hamko chini ya sheria.
Chini ya sheria
Kabisa. Na sheria ndio inasema mtu asizini. Hiyo ni sheria ya Mungu.
Hiyo ni dhambi.
Sio dhambi ukizini. Dada sikiza. Dada, kuna Wakristo wako hapa, tulia, kuna Wakristo wako hapa wamesoma. Ili upate dhambi unapata kwa sababu ya kuvunja sheria, ndio unapata dhambi. Sheria imewekwa usizini, ukizini unavunja sheria, unapata dhambi. Na wewe umetuambia Wakristo hamko chini ya sheria.
Sheria, sisi tuko chini.
Maanake wewe unaambia Wakristo wakizini hawaulizwi na mtu kwa sababu hawako chini ya sheria.
Nimesema vizuri na mnisikize. Sisi huwa tunatawaliwa na Roho Mtakatifu, na ndio anatuonyeshaga uzuri na ubaya. Mabaya tunayajua, mazuri tunayajua, na Yesu Kristo ndiye anatuongoza. Tunakaa katika imani, anatuongoza kutofanya mabaya.
Wewe uko na roho? Wewe uko na roho?
Mimi niko na roho ya Mungu, sababu nimekuja kuwatenganisha, usifuate maneno ya vile Biblia ama Korani.
Uko na roho ya Mungu? Tusifuate Biblia ama
Nasema usiweke ati kama ndio kitu ya muhimu kuliko ile kitu ingine.
Oh, kumbe maneno ya Biblia kwa Mkristo sio muhimu. Unajua mimi sitaki niambiwe ndio na hukumu. Wewe unatuambia tusiweke maneno ya Biblia ni muhimu, wala Qur'ani tusiweke ni muhimu.
Unajua,
Maanake unaambia hawa Wakristo wakiona Biblia wasiweke ni muhimu.
nasema Bwana Yesu Kristo alituambia ameenda juu. Wacha kuona ameenda
Wacha ongee kabisa, maanake anatutobolea siri. Anasema Wakristo hii Biblia kwanza wasisindanie nayo, kisha wasifuate sheria ya Mungu.
atatuletea Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye atakaa ndani ya sisi, na huyo Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anatuongoza. Ukienda kuingiza mtu mfuko hivi, Roho wa Mungu anakuambia usiibe. Bwana apewe sifa. Sio ati kwenda ukisoma ukisema ukisema. Roho wa Mungu ni yeye hututawala. Na
Asante. Wewe uko na roho wewe?
Bwana Yesu Kristo wazi kuniuliza
Wewe uko na roho? Ndio nataka nikupime kwa maandiko. Una roho?
niko na roho.
Weka hivi, uko na roho wa Mungu. Aya 9:7 wa Hosea. Hebu sikiza Mungu anasemaje hao watu wanasema wana roho.
Ati ako na roho.
Hebu 9:7 Hosea.
Sio mimi, kwa sababu angalieni Wakristo na mnafaa mzinduke. Angalia huyu dada anasema muachane hata na Biblia, wewe unasikiza tu mambo ya nini, alafu anasema ati nyinyi hamko chini ya sheria.
Anapoteza Wakristo mbaya sana.
Maanake unaweza iba, unaweza zini, unaweza fanya nini, hiyo ni makosa.
Inasema 9:7 mambo ni ya Hosea.
Sheria za Mungu lazima tufuate. Andiko ya mwisho, muda ndio hiyo inaisha.
Time.
9:7 amesema ana roho. Sikiza, Mungu anasema mtu mwenye roho ako na nini?
Dada badala ya swali anahubiri.
9:7. Somee vizuri aone.
Siku za kulipa zinazidi kuja.
Ni 9:7 Hosea. Siku za kulipwa zinakuja.
Niko nayo. Siku za kulipwa zimekuja. Siku za
Soma tu siku za kulipwa.
Siku za kupatilizwa zimekuja. Siku za kulipa zimefika.
Israeli
Israeli atayajua haya. Huyu nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii
Huyu nabii ni mpumbavu. Huyu mtu mwenye roho,
Ukisikia mtu anasema yuko na roho, mtu akisema ana roho,
huyu mtu mwenye roho, ni mwenda wazimu.
Soma vizuri, angalia vizuri. Wakristo waseme tunasoma vitu wetu. Hebu soma vizuri.
Mtu mwenye roho, mtu mwenye roho, mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyu mtu mwenye roho, na anataka Mkristo, huyu mtu mwenye roho, Sio mimi, ni Hosea 9:7. Enda ujisomee Kesho jioni mapema, alafu tuangalie.
Hosea 9:7.